Na shetani akaamini kwamba amemshinda. Sasa wakati dunia ikitetemeka pale Yesu alipoinamisha uso wake na kusema imekwisha, shetani alishangilia kwamba sasa tumempata. Unajua, kaburi huitwa jela ya shetani. Amekuwa akiwafunga watu pale kwa miaka yapata 6,000 na pengine zaidi kidogo. Sasa shetani alichokuwa akisubiri ni kumfunga mwana wa Mungu kaburini akae humo milele. Lakini kuna kitu ambacho shetani hakujua, nacho ni kwamba hakuwa na uwezo wa kumuua mwana wa Mungu. Hebu sikiliza habari hizi katika Yohana sura ya 10 fungu la 17 hadi 18.
Ndiposa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao na uweza wa kuutoa tena.
Jambo hili shetani hakulielewa, na kwa kutokulielewa kwake akawatumainia majenerali wake wawili akiamini kwamba wana uwezo wa kutosha kumshinda Yesu, na ya kwamba wakimuua ndio basi tena atabaki milele kaburini chini ya himaya yao. Pengine utauliza, mwinjilisti, hao majenerali ni wapi? Sikiliza, wa kwanza ni mauti na wa pili ni kuzimu. Basi kabla Yesu hajafa, huyu jenerali aitwaye Mauti na mwenzake aitwaye Kuzimu wakawa wanajadiliana pale msalabani. Mauti akamuuliza Kuzimu, je, nikimuua na kukabidhi utamtunza? Kuzimu akasema, kama ukiniletea nitamtunza. Wewe muue, kisha maiti yake ije kwangu, nitamtunza kama wafu wote walio makaburini kuanzia malango ya Eden. Kwa hiyo basi Yesu alipokufa, mauti akamgeukia Kuzimu akamwambia, okay, sasa nimempata, namleta mkononi mwako, nataka unihakikishie tena kwamba utamtunza. Kuzimu akamwambia Mauti, niko tayari, wewe mlete. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, wakamlaza Yesu kaburini. Kisha shetani akawaendea makuhani, akawaendea na Mafarisayo, akasema, nendeni kwa Pilato sasa hivi mkamuombe msaada wa ulinzi. Wakaenda. Walipofika kuna kitu walimwambia. Sikiliza kutoka katika Mathayo sura ya 27 fungu la 63 na kuendelea.
Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku 3 atafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya 3, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuwaambia watu amefufuka katika wafu.
Pilato aliwajibu nini? Fungu la 65.
Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalinde salama kaburi mjuavyo.
Je, walienda? 66.
Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri, pamoja na wale askari walinzi.
Ndivyo ilivyokuwa. Na wakafunga kaburi, wakalisiliba kwa udongo mkali wa saruji ya Kirumi, wakaweka muhuri, wakaweka na askari wa Kirumi wa kulilinda kaburi. Sasa Yesu alipokuwa amelala jioni hiyo ya maandalio, ndiyo Ijumaa, mauti akamwita Kuzimu, Kuzimu, bado naye? Kuzimu akasema, bado ni naye. Tazama, lile jiwe kubwa liko katika sehemu yake. Na si hivyo tu, wamekuja pia askari wa Kirumi, tusaidiane nao katika ulinzi. Akifufuka akaniponyoka hapa, uwe na hakika atarudi hapa hapa, maana hataweza kusalimika mikononi mwa askari wa Kirumi. Lazima wammalize na arudi hapa hapa kabla hajatoka langoni kule. Kwa hiyo lazima watamuua tu na kumrejesha hapa hapa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, tulia, bado ni naye. Asubuhi yake ambayo ilikuwa ni Sabato, mauti akamwita tena Kuzimu. Kuzimu, bado naye? Kuzimu akasema, usiwe na wasiwasi, naendelea kumdhibiti hapa. Jiwe liko pale pale mlangoni, askari bado wako gadi pale, hakuna ambalo limekwisha kubadilika hapa, na Yesu mwenyewe hajatikisika hata kidogo, bado ni naye. Sasa kama saa 10 hivi mchana wa ile Sabato, mauti akaja tena akamuuliza Kuzimu, Kuzimu, bado naye? Kuzimu akajibu, mauti, nilikwambia nini? Nilikwambia usiwe na wasiwasi, bado ni naye. Najua wapendwa mnaotusikiliza, kile ambacho mauti na kuzimu hawakujua ni kwamba Yesu alikuwa amelala mule kaburini siku ile ya Sabato ili kuitunza Sabato.
Amen.
Sasa mwishoni jua likazama na Sabato ikaisha. Ndivyo ilivyo Torati, giza likaingia. Mauti akasema, Kuzimu, bado naye? Kuzimu akasema, wewe mauti, shida gani? Umeniuliza tangu jana, nimekuambia ni naye. Leo umeniuliza asubuhi, nikakwambia ni naye. Saa 10 umeniuliza, nimekuambia ni naye. Na sasa bado shida gani? Ni naye, tulia. Wapendwa, mapema asubuhi ya siku ya kwanza ya juma, ndiyo Jumapili, mauti huyu amekuja tena haraka sana pale bustanini. Anaanza kumuuliza mwenzake, Kuzimu, nimekuja, una lipi la kuniambia asubuhi hii? Bado naye?
Sasa hapo ndipo kazi ikaanza hapo. Kuzimu, Waswahili wa mitaani humu Dar es Salaam wanaosikia wanasema machale yakamcheza.
Naam.
Akaanza kusema, bwana mauti, sikiliza bwana, mambo yamebadilika. Unajua kuzimu anapoeleza vile, mauti anambia bwana, maelezo sitaki, nauliza unaye? Jibu la mkato unaye au hayupo? Kuzimu anasema sikiliza bwana, ilikuwa hivi, nilidhani kila kitu kilikuwa imara, nilidhani kila kitu kilikuwa ni salama, lakini mwanga wa ajabu ulikuja hapa ukamulika kutoka katika utukufu mbinguni. Askari wa gadi wale wa Kirumi wakaanguka kama wafu, hata shetani mwenyewe akakimbia. Na ghafla malaika mkuu akafika hapa na ardhi ikatetemeka, jiwe lile likapeperushwa mbali kama kakokota kadogo. Ndipo nilipomsikia yule malaika akasimama na kulia kwa sauti kubwa, akaita akisema, Yesu, Yesu mwana wa Mungu, amka, amka, baba yako anakuita mbinguni.
Naam.
Pale pale Yesu akaamuka na akatoka. Na mimi kwa kutetemeka kwangu kutokana na hofu sikuweza kabisa hata kumgusa wala kumwangalia usoni. Na si hivyo tu, Yesu alipoamka aligeuka akatazama huku na kule, anione mimi na wewe pale, akuone wewe mauti. Hakuna aliyekuwepo pale. Na wewe mbona hukuwepo karibu hapo?
Mm.
Nilipomuona kulikuwa na kitu cha ziada, maana nje huko askari walikwisha amka kama waliokufa.
Mm.
Sasa alikuwa na nini?
Mm.
Nilimuona na funguo za dhahabu zilikuwa kwenye pindo la vazi lake. Alipogeuka kunitazama akasema, kuwapi ewe mauti kushinda kwako?
Naam.
Uwapi ewe mauti uchungu wako?
Naam.
Wapendwa mnaotusikiliza, ujumbe wetu kwenu ni nini? Ni kwamba shetani siku zote amefanya vita na Yesu, lakini hajawahi kushinda na kamwe hatashinda.
Naam.
Biblia inasema katika Ufunuo sura ya 12 na fungu la 8 kwamba shetani na malaika zake hawakushinda na mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Sasa vita vya leo vya shetani dhidi ya Yesu vinapiganwa juu yako, lakini hatashinda mpaka umkubalie wewe ashinde. Mimi hanipendi na mimi simpendi. Hapendi ni wahubiri habari za uhalifu wake, lakini Yesu ananipigania vita hii na Yesu ni mshindi.